Ipo. Kazi ipo. Leo leo kazi ipo. Kazi ipo. Leo leo kazi ipo. Kazi ipo.
Jesus. Jesus. Jesus.
No, no.
Kasongo ye.
Jesus. Jesus.
Kasongo ye.
Jesus. Jesus.
Kasongo ye.
Jesus. Jesus.
Kasongo ye.
Jesus. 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 Jesus.
Kasongo ye.
Jesus. Jesus.
Kasongo ye.
Jesus. Jesus.
Kasongo ye. Mobali na nga. Kasongo mbona. Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona.
God have
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona. Kasongo yeye.
Mombali nanga. Kasongo mbona we. Songa libala.
Asante mwalimu.
Ah, usijali, karibu sana. Siku nyingine ukiwa na maswali, hesabu za kukokotoa, milinganyo, maumbo, karibu tutakusaidia kusolve, sawa eh? Na practical usijali, kila kitu kitaka.
Sawa.
Mimi nakwambia wewe utafaulu, utapata 1 ya 7. Utakuwa TO. Sawa eh?
Sawa, asante.
Eh.
Aya.
Basi Mungu akutie nguvu bwana.
Aya, bye.
Haya, karibu sana.
Aya.
Wewe unafunza taila eh? Yaani mimi nishakumshaki kwa shule moja inaitwa Minepa Sekondari. Wewe mtoto taila eh? Wewe mtoto taila eh? Wewe nani wewe? Wewe unarekodi hapo?
Nipite, nakimbizwa.
Wewe wanakimbiza kia nani?
Wananikimbiza watu huko jamani.
Yaani kwa kama watu wanakimbiza, yaani hapa ni kituo cha polisi, ni kituo cha msaada ndio umemoja hapa, si ndio?
Nimekuja hapa sasa wananikimbiza nifanyeje?
Wewe sikiliza wewe. Hizo harakati zako mimi najua. Yaani kama umetumwa kwenu huko ataka mja hapo kwenye fumania, mimi naijua hizo harakati. Sawa? Alafu mwanangu wewe uleweki. Yaani kutoka shule kule, kwa nini usikimbilie kwenu pale ukimbilia huko?
Sasa si ndo nimekuja naye unakaza fuvu la nini baba niache?
Wewe, yaani humu ingie humu.
Naingia bwana, mbona wewe unakuwa uelewi lakini uelewi nini?
Humu. Wewe sikia. Nenda kwenu, mambo kutamba matatizo mimi sitaki.
Naye unazingua, uone hali ya hewa. Hali ya hewa yenyewe ina support, nipishe huko.
Sema kweli, unajua kibaridi kama hapa akileta mwenyewe geto na sema nione kweli. Oya. Yes, karibu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo sana.
Jambo.
Karibu sana. Mbona usiku usiku vipi?
Nimekuja hapa sikuelewa asubuhi unavyofundisha. Ulikuwa unafundisha eneo la kutafuta ukubwa wa chumba. Sijaelewa. Naomba unielekeze.
Ah. Sasa mbona maswali rahisi sasa? Amesema chumba kina upana wa sentimita 8 na urefu sentimita 9. Tafuta eneo la chumba. Kwani ile kanuni uliyofundisha umesahau?
Lakini mwalimu, wewe si una chumba? Mimi hapo bado sikuelewi. Si una chumba, twende basi ndani ukanielekeze. Tukatafute hilo eneo chumbani kwako.
Yaani wanafunzi. Sasa chumbani kwangu na eneo la swali inahusiana vipi?
Twende bana, twende bana.
Wewe.
Twende, mimi hapa siwezi kukuelewa, ndio maana nimekufuata kwako ili kweli.
Wewe mtoto taila eh? Yaani hii mitego unayoniletea haiwezi kunipata. Nishakumshaga shule utaminepa sekondari. Wakati wa upuzi huu Nikatandika bakora na akakoma.
Sasa mwalimu, kazi yako sisi tunakusanya kesho, mimi nitajaza nini?
Wewe sikiliza, darasani mko 42. Nenda kwa wenzako kuelekeze. So chumbani kufanya nini?
Mimi nataka huko nitaelewa kwa vitendo.
Haya force nje. Hebu wewe ni wanafunzi. Hebu toka. Toka toka. Ndio chumbani. Wewe unataka mteke kesi ya ubakaji hapa. Ile pigo nazijua hizo. Hamwezi kunipata na nyinyi sasa hivi. Toka. Eleza shida yako.
Hi? Mbona umekaza hivyo? Hutaki nije?
Sio sitaki uje. Sasa unakujaje hivi na sare alafu unajua mwanafunzi mbona tutatufungishana hapo?
Yaani mwenzako mimi nasoma sielewi chochote nyumbani. Yaani sielewi, nikaamua tu nije. Nimekuja na hii sare, kesho asubuhi naamkia naelekea shule.
Yaani wewe katika akili yako ulivyokaa, kwa mimi ndo dictionary au review.
Ha? Leo hiyo. Wewe ndo unajiona hivyo.
Shida wewe unakuja na sare usiku unajua mwanafunzi unataka utacholesha umecholeshwa hii hapo.
Haya, kesho mimi nawahi asubuhi saa 1 darasani. Haya, unataka niondoke saa ngapi hapa?
Afu wewe unajua wazi ndani mko na mpangaji mwanajeshi. Sasa kuja na hivi sare mcholesho mama tutacholeshana.
Na wewe naye? Ah.
Ngoja ingia kwanza kabla hajakuja. Umeona goli la Okelo mwanangu ile hapa? Ah, mwanangu kapiga hapo. Oya, ili bonge la goli.
Ah, mwanangu sio poa hii.
Ili bonge la goli mwanangu.
Hii sio poa.
Sio mwana cheki. Njoo kwa utataki mwanangu hapa.
Balai.
Ah, oya. Mwanamke mbona kama jini mahaba? Wewe nishakwambia huko getoni usije, mimi niko na wanangu mtoto mpaka uniambie. Sasa unakuja hivi. Alafu umekuja bado umekuja na masale ndio nini sasa?
Haya, sare zinazuia nini? Au humo ndani kuna mtu? Humo ndani kuna mwanamke wako eh?
Sasa shida sio kuwa na mwanamke. Wewe cheki ya masale unataka nifunge hapa nyinyi hapa na miaka 10 na ngapi? Nikifunga miaka 30 kweli.
Sare tu ni kitu cha kawaida, yaani mtu yote anaweza akavaa. Sikiza nikwambie, kama kuna mwanamke wako humo ndani, naenda kumtoa leo, naenda kumchomoa. Hapa kwangu na muda wote nakuja. Sasa naenda humo ndani kumchomoa mjinga mwenzako.
Ah, na 2000 jao kweli. Sasa mama ngoma kufungishana hapo mwana. Oh mwanangu, baadaye unajiona sasa nyingine. Tunaposema sense organ, maana yake tunazungumzia milango ya fahamu. Sawa? Ya kwanza hapo tumesema nini? Nose. Hii nose ni pua. Yenyewe ipo kwa ajili ya kunusa vitu vitamu, pilau, biriani, sawa? Lakini hapo kuna ear yenyewe inasikia.
Haya, mwalimu, kwanza hapo nikuulize. Haya. Mimi hapa mimi ningekuwa mwalimu na wewe ungekuwa mwanafunzi. Wewe ungeelewa unapoelekezwa mbali hivyo.
Kwa nini unasema
Sasa unanielekezaje mbali hivi jamani? Kwa nini nisisogee hata hapo?
wewe acha uchizi. Hebu rudi kwanza. Yaani hotel unaoleta huo, kama umeshindwa kusoma rudi kwenu Njombe ukalima maparachichi ya viazi, sawa? Unataka karibu gani? Darasani hapo tunakaa mita kama mita 3 pale. Na mbona wenzako na leo wanafanya vizuri kwenye mtihani. Wewe afu usiku usitie yaani usinipandishe majina yako kutoka Mafia hapa, nitakulalua. Sawa? Hebu toka kwanza hapo. Sio barua na mtoto hapo. Nikapewa kesi ya mauaji.
Asante mwalimu.
Ah, usijali, karibu sana. Siku nyingine ukiwa na maswali, hesabu za kukokotoa, milinganyo, maumbo, karibu tutakusaidia kusolve, sawa? Na practical usijali, kila kitu kitaka.
Sawa.
Mimi nakwambia wewe utafaulu, utapata 1 ya 7. Utakuwa TO. Sawa?
Sawa, asante. Haya.
Basi Mungu akutie nguvu bwana.
Haya, bye.
Haya, karibu sana.